Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu Muislam, tukiendelea na kitabu Sharh Thalathatul Usul, sharh ya Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen rahimahullah. Katika kikao kilichopita tulisoma tafsir ambayo kwamba inaobainisha na inaweka wazi juu ya kalima la ilaha illa Allah. Aya yenyewe ilikuwa ni wa idh qala Ibrahim, a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa idh qala Ibrahim li abihi wa qaumihi innani bara'un mimma ta'budun illa alladhi fatarani fa innahu sayahdin waja'alaha kalimatan baqiyatan fi 'aqbihi la'allahum yarji'un. Kisha aya nyingine ambayo kwamba inabainisha la ilaha illa Allah tukasema tutaelezea siku hii ya leo. Wa qawluhu, na kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala katika aya nyingine anasema, aya katika suratul Ali Imran aya 64, Allah subhanahu wa ta'ala anasema qul ya ahlal kitabi ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum alla na'budu illa Allah wa la nushrika bihi shay'a wa la yattakhidha ba'duna ba'dan arbaban min dunillah fa in tawallaw faqulu ashhadu bi anna muslimun. Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen rahimahullah katika kuitafsiri na kuelezea aya kama hii asema wa qawluhu qul ya ahla alkitabi ta'alu ila kalimatin. Qul, sema, ya ahla alkitabi, enyi watu wa kitabu, ta'alu ila kalimatin, njooni kwenye neno. Sheikh anasema alkhitabu linnabii sallallahu alayhi wasallam, maelekezo maneno haya yanamwelekea Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, limunadharati ahli alkitab, kwa ajili ya kuwahoji na kujadiliana na watu wa kitabu. Nkina nani hao? Alyahud wan nasara, yani Mayahudi na Wakristo. Ya ahla alkitabi ta'alu ila kalimatin, enyi watu wa kitabu njooni kwenye neno. Ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum, njooni kwenye neno lililo sawa baina yetu na nyinyi. Sheikh anasema hadhihi alkalimatu, hili neno, hiya alla na'budu illa Allah, neno lenyewe ni tusimwabudu yeyote illa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hiya maana la ilaha illa Allah, na neno kama hili ndilo maana ya kauli ya la ilaha illa Allah, yani hapana mola anayestahili kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa maana sawa'in bainana wa bainakum, na maana lililo sawa baina yetu na nyinyi, maana yake annana nahnu wa iyyakum sawa'un fiha, ni kwamba sisi na nyinyi tuko sawa ndani yake, yani katika jambo kama hilo. Sawa'in bainana wa bainakum, lililo sawa baina yetu na nyinyi. Alla na'budu illa Allah, ya kwamba tusimwabudu yeyote illa Allah subhanahu wa ta'ala. Wala nushrika bihi shay'a, wala tusimshirikishe Allah subhanahu wa ta'ala na chochote. Wala yattakhidha ba'duna ba'dan arbaban min dunillah, wala tusimfanye wala tusifanyane sisi kwa sisi ya kuwa waola, yani miungu walezi badala ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ay la yattakhidha ba'duna ba'dan arbaba, yani isiwe baadhi yetu kuwafanya wengine kuwa miungu min dunillahi azza wa jalla, badala ya Allah subhanahu wa ta'ala. Bihaithu yu'adhimu kama yu'adhimu Allah, kwa namna ya kuwatukuza Kama anavyotukuzwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa yu'badu kama yu'badu Allah, na kuwaabudu kama anavyoabudiwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa yuj'alu al-hukmu lighairihi, na kutoa hukmu kwa asiye Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala akaendelea akasema, fa in tawallaw, na wakigeuka, ay a'radu amma da'awtumuhum ilayhi, yani iwapo wataacha, iwapo watapuuza yale mliowaita wayafanye, faqulu shahadu bi anna muslimun, basi semeni, shuhudieni ya kwamba sisi ni Waislamu. Ay fa'alinu lahum, yani watangazieni waziwazi, wa ashhiduhum annakum muslimuna lillah, na washuhudishieni ya kwamba nyinyi mmejisalimisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, buraa'um mimma hum alayhi, na kwamba nyinyi mko mbali, mmejitenga na yale walionayo wao. Mambo gani hayo? Minal inadi, kutokamana na ukaidi, watawalli an hadhihi alkalimati alazima, na kuyageuka au na kujiondoa na neno hili tukufu ya la ilaha illa Allah. Basi mpaka hapa namwomba Allah subhanahu wa ta'ala kutujalia katika kikao tutakachokuja, tutakuja kusherehesha shahadatu anna Muhammadan rasulullah. Namwomba Allah subhanahu wa ta'ala atufahamishe zaidi na atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.